Babe, naweza enda kumwona Sharon, kuna kitu nilikuwa nataka kumwomba.
Yes. Oh, Sharon, kwa beshte yako?
Eh, saa hii ndo masaa yake ya kutokea kazi.
Sawa sawa, haina shida.
Eh.
Alafu ukienda ukikuja unikose, hata mimi nilikuwa nataka kutoka niende jamaa fulani ako na deni yangu, hii ndio time yake ya kuingia.
Oh, sawa babe, ina shida.
Haya sawa.
Aya.
Alafu pia uangalie time imeenda, tunaona pia ni usiku. Hmm?
Eh, sawa babe.
Haya sawa.
You don't know. You don't know why it's going on.
Ah, na Mungu anakujanga at the right time. Hmm? Sasa hii ndio masaa nilikuwa nitoke niende mishoni zangu. Sasa juu yeye ameniambia ameenda kwa beshte yake. Sasa najua anaenda kukaa huko sana kabla beshte yake akuje. Hapana, mimi nitakuwa nimemaliza shughuli zangu. Sasa wacha nifanye hivi. Hiyo pesa iko wapi?
Najua leo ni end month na watu wamepata pesa sana. Najua leo customer ni wengi kabisa. Mm. Lazima niende na mfuko mzuri kwa nyumba.
God have mercy upon us.
A few moments later.
Customer, kama kawaida, fanya hivyo tu kama kawaida. Tuingie room. Tuingie room tusimalize time. Hmm? Customer, fastisha customer.
Eh, mama yangu, game over.
We, usiniambie unajiuzanga hapa, eh?
Na wewe usiniambie unakujanga hapa kununua wanawake. Yaani mimi kwa nyumba nakuomba pesa unaninyima.
Hata mimi nikinunua wanawake shida iko wapi? Solomon alikuwa na mabibi wengi sana pamoja na malaya wenyewe, eh?
Oh, sasa ushajua ukweli, mimi nishajua ukweli. Twende kwa nyumba.
Wewe uniambie unaenda kwa Sharon, eh?
Nikuhusu.
Connecting, connecting.
Ayo tuenda kwa nyumba basi nakufuata. Enda kwa nyumba nakuja basi.
Nifurute tuende wote, tuende tu wote.
Si nimekwambia enda, mimi nakuja nakufuata nyuma.